Michezo kwa mara ya kwanza kwenye historia ya mashindano ya gofu ya Magical Kenya Open, washindi wa makala ya tano yaliyopita watashiriki kwenye makala ya mwaka huu ambayo yataandaliwa kuanzia tarehe 19 hadi tarehe 22. Mashindano hayo yatafanyika katika uwanja wa gofu wa Karen Country Club kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2021 ambapo yamekuwa yakiandaliwa katika uwanja wa gofu wa Muthaiga. Mashindano hayo yamevutia wachezaji wa gofu wa kulipwa 144 kutoka maeneo tofauti duniani na yamepigwa jeki ya shilingi milioni 65 na benki ya Absa.
This is a dream come true because in Magical Kenya Open is part of what we call the DP Tour. This is the second biggest tour in the world, and therefore it's a dream come true. It's a big stage whereby we are going to show our talent, we are going to showcase what we've been doing, and I'm looking forward to it.
This is the first time we have the last five winners for the last 5 years are all coming to participate in the Magical Kenya Open this year. So the last five winners for the last past 5 years are all coming. I believe they want to have a hat trick, but they can see if they can win another Magical Kenya Open. And that shows the trust that the pros internationally have for Kenya.
Our 15th year, to be precise, that we've been involved in the Magical Kenya Open. And each year we find that the tournament grows in stature, and we are expecting that to be the case this year. We've seen good preparation from our pros.
The reason why we continue to invest in the Magical Kenya Open is really because of ABSA's long-standing commitment towards sports in the country.